Yaani mimi kufanya kazi afu kunipa eti 500. Kweli jamani, kipande kile pale nusu eka mtu ananipa 500. Alafu sasa 500 yenyewe ya mkopo. Ah, we. Watu wanadharau jamani duniani.
Nani mwenye kumfanyia kazi?
Si mzee ukioneke huyu.
Mzee Kioneke.
Eh.
Sasa mzee Kioneke ni mtu kumfanyia kazi.
Ah. Mimi kweli 500, 500 nusu eka. Ah, we.
Wewe tangu kipindi kile mimi nimefanyia kazi yake ya kwanza.
Eh.
Nimeenda kumlalamikia. Sio tu tumeenda pale kwa shahidi wewe. Alinigea hela mimi yule. Hajanigea. Lakini wewe cha ajabu tu umenitoroka mimi hapa. Umeenda umemfanyia kazi. Umeona kilichotokea?
Sasa sikiliza blaza, kwa hali hapa hii mimi namkimbia. Yaani mimi lazima nimkimbie blaza. Subiri. Uji vipi umekoroga huko lakini?
Mimi mkeo.
Ah, umeanza.
Wewe mshamba nini?
Bwana mimi naenda.
Nenda. Wewe mwenyewe ule mzee unamjua. Ule mzee mtata, mzee ule mkorofi. Kutoa hela hataki. Kufanyia kazi ndo matata anapenda. Wewe kila siku bado unamuendekeza. Wewe muendekeze. Mimi langu papai. Wewe katafuta hela kwa mradi ukaribu bwana. Na kama ukikosa na basi urudi hapa tufanye mambo mengine. Hebu ngoja kwanza na mimi nikafanye mambo yangu mengine. Huyu kaenda kwenda kudai hilo deni. Na mimi naye nifanye mipango mingine. Nende zangu kule kwa mzee Jongo. Nikafanye vitu vyangu kule nimalize hapo.
Kaka, kaka samani.
Eh, mbima eh.
Samani kakangu.
Ngoma tena mambo.
Oh, rafiki yangu yani nimechoka, unajua kuchoka?
Ha?
Ah!
Ndio kijijini kwetu kumilima milima hivi.
Yaani hapa unaponiona hapa. Namtafuta rafiki yako simpati hata kwenye simu.
Ah.
Yaani sijui nampataje, nina kazi changu bwana.
Patina wangu, una kazi?
Ndio.
Hey.
Na shida naye yani namwamini sana, yani sijui yani simu amekapi, sielewi yani.
Mimi bwana, mimi nilikuwa naelekea huku kuchukua 500 yangu, ila hiyo kazi ya shilingi ngapi dada?
Namtafuta sana.
Mteja unayempigia hapatikani kwa sasa.
Kwa sababu mimi nilitoka shamba na kuja hivi namkuta hayupo. Sijamkuta kabisa nyumbani pale. Umeona?
Sasa mimi sijui tafanyaje. Unajua namwamini sana mimi.
Ah, sasa hapa cha kufanya bwana, hiyo kazi hata mimi naiweza kwa sababu mimi nachapa sana kazi.
Kwa hiyo yani kakangu sijui tunafanyaje hapa.
Ah, yule bwana huwezi ukampata kwa sababu yuko site huko anafanya vikazi vyake hivi hivi vya dhuluma dhuluma. Yule mwenzio ashai kumharibia nani huyu? Nani mzee Matiasi? Kamchukua yule, twende pale bwana ukanijengee nyumba. Kujenga nyumba hajajenga yule, kaeka ukuta umepinda hivi. Yule ni mdhulumishi dadangu. Hey, kama ulikuwa mjui.
Kwa amepata kazi sehemu nyingine sasa hivi.
Amepata sehemu nyingine huko, mimi hata kuniaga janiaga.
Basi ataharibu na huko jamani.
Ah, yule mharibifu. Na huko lazima haribu tu. Yule. Ah, yule sio mfanyaji kazi.
Basi twende ukaione hiyo kazi.
Ah, twende. Ah, mimi tu kwa kazi.
Ah, ila nilikuwa namwamini Pidi mimi jamani.
Mimi ah, tapeli mbwa yule.
Wema! Wema! Vipi?
Ah, Pidi. Ah.
Ah! I see.
Pidi hapa wangu. Tuongee naye. Au vipi? Rafiki yangu upo bize.
I see, mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Yaani nimekutafuta mshikaji wangu wewe.
Mimi nilikuwa nyumbani hapo. Sema tu nilikuwa na ndugu yangu hapa, sema tu akanambia naelekea hapo kufuata deni lake hapo. Sasa mimi nimekaa hapo humu nikaona da mambo yanaendelea kwa magumu, umeona? Nikaona nichukue jembe nikachimba hata muogo kidogo.
Yaani rafiki yangu. Ah, yaani nimekutafuta hiyo kazi yangu nilikuwa nakuamini sana rafiki yangu, lakini kumbe mambo yako na wewe sio rafiki yangu. Kumbe una kazi nyingine huko. Simu hupatikani.
Wema. Kazi wapi? Mimi sina kazi.
Nimeambiwa huko site huko unafanya kazi zako rafiki yangu, hatuambizani.
Alikwambia mimi nipo site nani?
Huyu jamaa yako sikaniambia? Eti si anafanya kazi zake huyu sasa hivi, afu unafanya mambo yako sio kabisa rafiki yangu.
Hivi Wema, kazi hiyo mimi naipata wapi? Mimi sina kazi, umeona? Yaani hapa yenyewe nilipokuwa tu nikasema afadhali mwana bosi wangu ule hata nipate hata angalau, umeona? Sasa kazi hiyo mimi kazi yake kaniajilia yeye au kaniajilia babu yake? Eh? Mimi sina kazi.
Kaniambia rafiki yako una kazi.
Wa DJ.
Eh.
Wewe kazi hiyo rafiki yangu umenigia lini hiyo kazi?
Hamna maana.
Wewe umeniacha nyumbani rafiki yangu tunahangaika pale ndio umeniacha mimi nakula papai pale.
Ndugu yangu.
Kwa kwamba mimi nina kazi.
Ndio.
Mwanangu kafu kinoma ni mwanangu.
Hivi ndio nilikuwa naenda kumpeleka kazini akaone kazi.
Rafiki yangu unanichomea rafiki yangu mimi nina kazi wakati umeenda nyumbani pale tunalalamika kwamba mimi mwenyewe sielewi na wewe uelewi rafiki yangu, eh? Alafu unakuja kunichomea mimi unasema mimi nina kazi rafiki yangu.
Leo bahati ya kwangu hii hapa.
Sasa bahati kwako ndio ina maana mimi kunichomea rafiki yangu mimi nikose kazi.
Nini leo maisha magumu haya rafiki yangu.
Eti mimi nipo site.
Nenda huko bana.
Kumbe ndo mnavyoishi hivyo.
Yule ndugu yangu yule kavu unaijua yani. Sasa mimi kazi mimi naipata wapi? Kazi kaniajiria marembabu yake.
Mna maisha magumu mjue.
Kwa hiyo
Namshangaa ameona aibu. Ona yule anaondoka. Tuondoke bana.
Kwa hiyo twende.
Twenzetu.
Twende tu. Yule apendagi maisha yangu.
Rafiki yako sio kabisa.
Yule hapendi maisha yangu. Na yule pale siku zote yule ndo ananinyailia ndo mwanga wangu.
Kwanza unalijuaje? Unajua mijitu mingine kama misukule. Ah! Yaani pale nisingekosa 20,000, 10,000. Eh bwana, nirudishie jembe langu, jembe langu hilo.